Sema box pigana. Sijui umeelewa, hamna kukumbatiana wala nini. Okay, touch box.
Touch gloves. Buti hii itakuwa ni buti yenye raundi 8.
Round
Abdulrahman Magoma akimkaribisha Otieno Lawrence.
anamkaribisha pia Lawrence Otieno, si mnyonge, hajawahi kuonja kichapo chochote kile kutoka pale Kenya. Katika mapambano yake 8 aliyocheza, mapambano ya 8 hayo ameshinda na matano ameshinda wa KO. Acha tuone namba zitaeleza kile ambacho tumekishuhudia ama la. Magoma ni huyo ambaye ye socks zake unaziona sio, hana socks tuseme, hazionekani socks zenyewe, lakini mwenye socks ndefu sasa huyo ndio Lawrence Otieno kutoka Kenya. Basi nimegundua huyo mwenye rasta ndio Lawrence Otieno kutoka Kenya.
Na ukimzungumzia Magoma ni mmoja ya mabondia ambao wana uwezo mkubwa wa boxing na wana nguvu. Yaani ni kijana mdogo lakini ana uwezo wa kwenye boxing. Afu ana haraka, ni waga anachangamka taratibu taratibu.
Unamzungumzia hapo Magoma.
Ya, namzungumzia Magoma.
Haya,
Ni bondia ambaye hana haraka haraka, ni bondia ambaye anapiga sehemu ambazo zinazouma.
acha tuone kitu ambacho kwa pamoja unaenda. Nimekwambia Lawrence Otieno mmoja kati ya mabondia wazuri sana kutoka Kenya hapo, na inawezekana katika mapambano yake yaliyopita hii ilikuwa pia ni pambano lenye raundi nyingi.
Okay.
Mapambano mengi yaliyocheza Otieno yamekuwa ni ya raundi 6 6, raundi 4.
Kwa hiyo ni
Kwa hiyo ni pambano lake inawezekana la kwanza. Oh, straight hand. Wakati nikieleza hapa kwamba hana uzoefu wa raundi nyingi sana, akakutana ile power ya Magoma na anahesabiwa.
nilizungumza kwamba ni bondia ambaye hana haraka na anapiga sehemu ambazo zinazouma. Kwa hiyo yani huyu Owino ana kazi kubwa kuzimaliza hizi raundi 8.
Wakati najaribu kueleza mambo machache kuhusiana na Lawrence kwamba hajawahi kucheza pambano la raundi 8 kwenye professional boxing, Magoma akafanya yake bwana na akamlambisha sakafu moja kwa moja, lakini Lawrence Otieno yupo imara. Vita ya majirani hii, gari ikiwa juu, kiendelea bado, akiendelea kutafutana, bado hujaona kama kuna jab sana, labda kwa sababu ukiangalia pengine kimuonekano hawa wote wanapenda kuchezea ndani zaidi, kwa hiyo ni kama wanaviziana.
End of round number 1.
Round namba 1
Mwisho wa raundi ya kwanza umemalizika.
Raundi ya kwanza ni pambano ambalo linaonekana kabisa lina utulivu na kila mtu anapiga ngumi zake kimpangilio.
Mwisho wa raundi ya kwanza umemalizika. Niwashukuru sana Maji ya Afya, Silent Ocean, Robin One Pharmacy, Dhahabu Cosmetics, Kanzule, Mafia Candy Store, Juice Arena,
Ukimwangalia huyu Owino kutoka Kenya ni bondia ambaye akurupuki na sema tu amekutana na panchi ambayo ye mwenyewe kuitarajia
alikuwa akishambulia
kwenye counter.
GSM pamoja na Vunja Bei Group.
akajiexpose, Magoma akapeleka ile hiyo hapo right hand
Yani
Hii ni Knockout ya Mama season
ikaenda moja kwa moja.
wakati anapiga na mwenzake anapiga.
number 9. Nje ya ulingo, nje ya ulingo. Ladies and gentlemen, and now round number 2.
Tuende kwenye raundi ya pili, mzunguko wa pili kwenye mchezo wa boxing baada ya mzunguko wa kwanza kukamilika kati ya Abdulrahman Magoma dhidi ya Lawrence Otieno. Referee anasema kwamba kuna maji hapa. Huyu hapo ukiangalia kwenye kama unavyomtazama ni kijana mdogo tu, ukikutana naye mtaani huwezi jua kwamba ni bondia hodari kweli kweli. Nimekuambia na umri wa miaka 18, na katika mchezo wake yote ambayo amecheza nikwambia kapoteza mchezo mmoja pekee katika michezo 9, lakini michezo 7 ameshinda, mmoja akitoa sare na mitatu akiwalaza watu kwa KO. Je, atapata KO yake nyingine ya 4 hii leo mbele ya Lawrence Otieno? Acha tusubiri tuone mambo yatakavyokuwa.
Haya, Magoma amekuwa ni mzuri sana kwenye kumsoma na kuangalia kitu gani ambacho anaweza kukifanya ili aweze kumcounter kwa mara ya kwanza. Ametengeneza speed hiyo kwenye combination Otieno kama hivyo, na hiyo ndio Magoma ambayo anahitaji kwamba akiingia ndani ya mtego mimi niweze kufyatuka na hii power punch yangu nilionayo.
Owino ni bondia mzuri. Ana spidi, ana akili.
Angalia hiyo,
Yaani kitu ambacho kwake kimepungukiwa ni power zile za kumfanya Magoma asiweze kucheza. Ndio kitu ambacho yeye hana.
kakutana body punch pia tena kwa mara nyingine, Magoma akaenda akaipeleka pia na left hand yake, jab zitatoka, double jab pia kwa upande wa Otieno. Umakini mkubwa unaendelea kuonekana kwa bondia wote wawili,
Ya kabisa.
jab ikibakia ikisalia kwenye guard. Magoma kujaribu kuchezesha mwili wake kushoto na kulia kumnyima ile target Otieno. Otieno yeye mwenyewe hiyo right hand yake anaitumia kwenye jab, akitembea akijaribu kutengeneza pengo mbalimbali, lakini imekuwa ni ngumu sana.
Yaani hey.
Angalia Magoma alivyoingia.
Yaani Otieno ana triple jab tu, ana jab jab tu.
Napenda kitu ambacho Magoma anakifanya pale ambapo anapata nafasi ya kuingia kwa ukaribu zaidi mbele ya Otieno.
Anakuwa anafanya kweli yani. Akipata nafasi ya kuingia huwa anaenda kupiga kweli. Lakini nimependa na huyo Owino ni aonyeshi unyonge, ni anachangamka, unaona mikono inacheza, kichwa nacho kinacheza, miguu inacheza, yani yupo akionyesha boxing yani.
Haya, watu wanaendelea kufurahia hapa. Kumbuka kwamba tupo Superdome Masaki, Dar es Salaam. Ni knockout ya mama season 9. Nzuri sana alivyokwepa Magoma. Anasema na mchezo mzuri, twende kwenye raundi hii. Pia imekuwa ni kama hali ya kuviziana wa kila mmoja akimweka mbali mwenzie.
End of round number 2. Wasaidizi nje ya ulingo.
Akiwa katika defense, akiwa mikono juu ndo aende kushambulia, sio yuko akiwa yuko wazi ndo anaenda.
Wasaidizi nje ya ulingo. And now round number 3.
Ukilinganisha amezidiwa power. Kucheza anacheza vizuri, sema tu kazidiwa tu power, na kwenye ngumi wote mkiwa mnajua, alafu mmoja akikuzidi kitu kimoja tayari inakuwa ni changamoto.
Haya, kiendelea kufuatilia, angalia namna mambo yanapokwenda hapo.
Hey!
Jaribu kuipeleka right hand hiyo.
Hey!
Asante sana kwa kila mmoja ambaye anaendelea kufuatilia matangazo haya popote pale ulipo. Angalia namna ambavyo Magoma kaenda na spidi kali kumpelekea moto Otieno. Moto ulipelekewa Lawrence Otieno Owino. Hiyo ndo kasi ambayo inahitajika pale ambapo unapata nafasi, unatakiwa ufanye kile ambacho kinahitajika, lakini kwa umakini mkubwa. Ndio jambo ambalo lilionekana hakulazimisha.
Kabisa.
Alienda akajaribu mambo, akaona yako tofauti, akarudi kujianza upya.
Anajipanga. Kadri raundi inavyozidi kwenda, naona mabondia wote damu inazidi kuchangamka, ufundi nao unazidi kuonekana. Kila mtu ana plani yake ya staili yake, jinsi ya uchezaji, na kila mtu anaangalia jinsi gani namuingia mpinzani wake. Lakini ukimwangalia Magoma ana defense nzuri, ana guard nzuri, anaanza jabu ya juu, anashuka chini, ana left hook kali.
Nzuri sana Magoma ameenda nayo, pamoja na kwamba Otieno, kumbuka kwamba anatumia ile stance ya southpaw, moja kati ya stance ambayo inakuwa ni ngumu sana, lakini amekuwa akienda naye kwa namna vile ambavyo inahitajika. Unaona kabisa kwamba hasumbuliwi sana, labda kwa sababu ni moja kati ya bondia ambao hauoni ile jabu akiitumia, kwa hata maarifa ambayo anakuwa anayatumia Otieno Owino yanashindwa. Angalia gadi muda wote uko juu, kwa akimsogelea anakuwa na hatari zaidi Owino, anakuwa na hatari zaidi Abdulrahman Magoma kama hivyo.
Hey.
Tazama, kutana left hand nyingine, right hand safi sana ambao anaipeleka, moto ambao anaupeleka hapa si wa kitoto, moto ambao anaushusha Magoma si wa kitoto.
Naona Magoma anavyopiga panchi zake, anavyorusha, akiona zimekupata zimekukosa na relax, anajipanga upya, akurupuki kuendelea kupiga zile ngumi ambazo wewe kwake yeye unakwepa au unakosa. Yaani anajipanga, alazimishi. Ndio kitu ambacho mimi kuna muda namfuatilia kwa hivyo. Lakini ukimwangalia huyo Owino, bondia kutoka Kenya, ni bondia ambaye mvumilivu na ni bondia naye mwenye mahesabu makubwa. Sema tu yeye alichokosa ni nguvu, alafu anataka sometimes kushindana na Magoma. Hilo nayo inakuwa
Angalia hapo kati ambao ameenda nayo, ambao amemtoka na right nyingine, anampa mtihani mzito, lakini Magoma amerudi na kujiweka sawa sawa. Amwambia mimi nitaingia afu nitatoka, afu ukija na kupokea tena. Ndio kitu ambacho amekifanya hapa Abdulrahman Magoma. Anacheza mchezo wa namna yake, mchezo ambao unaonekana kabisa ametrain kucheza na Lawrence Otieno Owino kutoka pale Kenya.
ya kweli
End of round number 3.
Ilikuwa nzuri sana zile in out za Magoma, anaingia kwa wakati sahihi, anawatoka kwa wakati ambao unahitajika kweli kweli.
Na baada ya hapo tutakuwa tunaelekea kwenye raundi ya 4. Hii ni Mafia Boxing Promotion wanakuletea, anatokea kwenye kempi ya Mafia Boxing inayoongozwa na mwalimu Hamisi Mwakinyo.
ametrain vya kutosha. Kwa vitu hivi wanavyofanya ina maana mazoezi yao wameshiba mazoezi.
Taarifa ikufikie.
Ukimwangalia huyo Owino kutoka Kenya amepokea panchi nyingi, lakini ameweza kuwa yuko still. Ukiangalia Magoma naye anajaribu kuforce anapopata ile nafasi, na kuna ngumi zake tunaona panchi zina land kwenye kichwa cha mpinzani wake, lakini
Angalia hapa wakati ambao aliipeleka, akampeleka tena right hand.
ameweza kuzipokea ngumi kali, lakini ameweza
Hiyo ndio nasema kwamba
Tutambua uwepo mkurugenzi msaidizi nje ya ulingo.
kuzivumilia.
And now round number 4.
uliangalia walisaini kwenye kilo ngapi hapa? Naam,
Raundi ya 4 hiyo.
ni round ya 4,
Ya, bado burudani inaendelea. Hapa kati nzuri.
ni flyweight.
Flyweight kilo 50.
Naam, na mara zote ndio amechezea hiyo flyweight.
Okay.
Hawajapanda kwa na wasiwasi labda pengine atakuwa ametoka kwenye ule uzito wake,
Ana nguvu nzuri kama yuko fly alafu ana power atawasumbua wengi, kwa sababu ukiwa fly ni uzito ambao wa kawaida.
nasema ni ule uzito wa unyoya.
Ni uzito ambao hamna power za kutosha, lakini wewe ukibarikiwa ukiwa na nguvu katika huo uzito, ina maana utawapa shida. Na boxing inahitaji bwana uwe na nguvu na akili. Ukiwa navyo vyote hivyo, kila fight kwako itakuwa nyepesi.
Anaendelea kucheza mchezo wake bila kusumbuliwa kwa namna yoyote, Magoma gadi ikiwa juu, lakini vile vile Otieno yeye anajaribu kukaa mbali kwa sababu bila shaka ameiona ile power alionayo Magoma imekuwa imemsumbua mara kadhaa.
Hiyo ndio kitu ambacho kinachompa changamoto.
Haya, ameenda pia Otieno pia akimtafuta, akimtoa kwenye kona. Magoma ataweza kunufaika na eneo hilo. Magoma alishajua kwamba hapa si sehemu ya kukaa na kujaribu kutoka kwanza.
Stop! Stop! Box.
Tumerudi katikati ya ring akienda kwa spidi hapa, lakini spidi yake huioni kama kuwa kubwa sana. Owino
Owino ana speed lakini sasa apigi kwenye target. Ndio unakuta anamkosa mara nyingi, anapata mara chache. Magoma speed yake inaonekana tu pale anapopata nafasi ya kupiga, ndio naona kabisa kumbe huyu ana speed. Ukiangalia kichwa kinacheza, mikono inacheza, yani gadi yake anakwepa vizuri.
anaenda na zile yale mambo ya kuonesha ubora wake. Counter nzuri sana ambayo ameenda nayo, ambayo ameenda kwenye body punch, amekutana nayo moja kwa moja Owino.
Namna ile. Yaani napenda anavyopishana na ngumi.
Unakuja unapopokelewa au unapewa ile punch ambayo inakutuliza kwanza.
Yaani
Wanasema ukiwa unakuja inabidi uje na akili timamu.
Break! Stop! Break ya nini? Stop. Box. Time.
raundi ya 4 hiyo.
Mwisho wa round ya 4.
Zayumba akionekana akiwa ametulia, anafuatilia kile ambacho amekiandaa kwa muda mrefu kutoka Mafia Boxing Promotion, viongozi Kuhakikisha kwamba kila kitu ambacho amekipanga kinaenda sawa sawa. Raundi ya tano na wanamwangalia bondia wao Magoma. Tazama hiyo nguvu ambayo anakuja nayo, anaivuta ile punch kweli kweli, kama ikikukuta unaweza ukahisi labda umepitiwa na kiberenge kile cha train. Inafika kweli kweli. Ushashuhudia kwenye mapambano yaliyopita kuna watu waling'ata meno baada ya kupewa body punch za kutosha. Mabibi na mabwana, angalia hiyo.
Hey!
Nataka niwaambie tu mabibi na mabwana, kaeni hapo hapo, tulieni.
Body punch zinatisha.
Vipaji ni vingi ndani ya ardhi ya Tanzania, vikiwezeshwa vizuri sana na ile hali ya utulivu, ile hali ya kila mmoja kuchagua pale ambapo anaona panafaa. Angalia overhand ambao alipeleka hapo Magoma, kampeleka tena na left hand. Owino kaondoka. Pamoja na kusema kwamba Owino ana speed, lakini kiukweli bado hauoni kama zile punch zake zimekuwa na athari sana kwa upande wa Magoma. Angalia Magoma namna ambavyo anaenda naye.
Yaani spidi yake ameimeza Magoma kwa sababu anashindwa kufanya kile kitu kwa kujiamini kulingana na Magoma ana power sana, anamtisha. Kwa hiyo unakuta akitaka kupiga jabu sometimes unakuta Magoma amejibu kama vile akipiga jabu Magoma ameingia na left hook kali, yani anakuwa ampi ule uhuru wa kujiachia. Lakini ni bondia ambaye anaonekana ni mwenye spidi nzuri, sema tu Magoma tu amemmeza kulingana na nguvu alizokuwa nazo.
Haya, kumbuka kwamba hapo baadaye pia tutakuwa mubashara kupitia UFM Radio. Ungana pia na wenzangu huko studio. Omar Katanga, angalia hiyo hapa kati ambao ameitengeneza, lakini pia alikuwa nzuri sana ambapo anamzunguka na amemzunguka vizuri mno, katengeneza engo kwa uharaka na kafanya maamuzi kwa uharaka. Magoma amekuwa ni mzuri sana kwenye kung'amua matendo ndani ya ulingo, ndani ya ring.
Yeah, yuko sharp.
Hapoi, yani unamuona kabisa kila anachokifanya, anajua anafanya kitu gani. Anajua kama nikienda kwa power hii hapa nikikosa balance inaweza kawa hatari. Kwa nifanye nini hasa? Tazama hiyo ni kingine tena. Magoma, Magoma, wewe ni kijana wa umri wa miaka 18, hii nguvu unaitoa wapi?
End of round number 5. End of round number 5.
Na upo kwenye uzito wa flyweight.
Mwisho wa raundi ya tano imemalizika, na baada hapo Robi One Pharmacy, Kombe Real Estate, Silent Ocean, maji ya afya, Kanzu Lab, bila kuwasahau pamoja
Ndio maana nikasema kwamba uzito ambao wao wanaletaga burudani tu, wana spidi tu kali na akili nyingi, power zinakuwa za kawaida, lakini Magoma namuona na mtu bondia ambaye mwenye nguvu sana kwenye kilo hizo, alafu mwenye tageti na anaamini sehemu anayopiga kama yeye anafika.
na Dhahabu Cosmetics. Lakini pia nitambue uwepo wa DJ Jaffa all the way from Ben Bistro, Tanga.
Kwa hiyo ni kitu ambacho kizuri kwake yeye na kitambeba kwa mechi ambazo zozote yeye atakazocheza.
Na wakumbusha tu kwamba huyo Lawrence Otieno Owino hajawahi kuonja ladha ya kupoteza pambano na mengine akishinda matano kwa KO.
Second out of the ring. Second out.
Kwa unaweza ukaona kwamba ni bondia wa namna gani ambaye anacheza na Abdulrahman Magoma.
Rekodi yake inajieleza ni nzuri, na licha ya rekodi hata yeye mwenyewe tu ukimwona ni bondia mzuri mwenye uchangamfu, anajiamini. Hapa ni kitu kimoja tu amemisi, ni hizi nguvu tu basi. Lakini wangekuwa na
Magoma anaendelea kumpa mtihani mzito, akiendelea kumpatia mtihani mgumu sana, hii pepa ngumu ya kusolve, hasa pale ambapo anapokuwa karibu naye na pale ambapo anapeleka combinations za kutosha, uamuzi wake unakuwa ni mgumu. Ni hesabu za mafumbo, inabidi kwanza ya nje iwekwe ndani.
uzipige hesabu zako zikamilike. One two nzuri nimeona. Hey!
Naipokea naye hiyo.
Haya, raundi ya sita ikiendelea kati ya zile nane, Tanzania na Kenya majirani, taifa ambayo pia amekuwa na uhusiano mzuri kwenye eneo la kiuchumi. Angalia namna ambavyo Magoma ameipeleka, kaitafuta mbavu upande wa kushoto, kampelekea upande wa kulia, akiinuka tu anapeleka punch on a land punch moja kwa moja. We Magoma wewe.
Yaani kitu ambacho naye anachofeli naye Owino, apigi zile ngumi zikanasa zikampata mpinzani. Yaani nyingi anapiga akiwa anakosa, akiwa zinapita kichwani na yani azigusi kichwa. Lakini ukimwangalia mpinzani wake yeye akipiga anakandamiza kweli, kama tumbo anaingia nayo kweli, kama kichwa anakipata kweli. Kwa hiyo unakuta sometimes naye mwenyewe anapata uoga. Right nzuri.
Haya, Magoma akiendelea kuonesha uwezo wake wa footwork kwa uzuri.
Mwisho wa round
Raundi ya sita ni nzuri sana kwa wabondia wote wawili, lakini bado tunaendelea kupata ile ladha kutoka kwa bondia Mtanzania Abdulrahman Magoma kutokana na kile ambacho anakionyesha.
ya sita imemalizika. Tuko live kupitia Azam TV ndani ya Superdome Masaki.
Umri wake nimekuambia hapo ni miaka
Wadhamini wetu Maji ya Afya, Silent Ocean, GSM Tanzania, Road One Pharmacy, Kanzuland, Kombe Real Estate, Mafia Kid Store chini ya director Nadi.
18, lakini kwa upande wa Lawrence Owino Otieno, yeye akiwa na umri wa miaka 27, kijana kutoka pale Nairobi, Kenya, anapambana kijana kutoka hapa Tanzania.
Lakini tambua uwepo wa Rubea aka Aristide. Lakini
Kila mtu ana target zake, kila mtu anaangalia jinsi gani mpinzani wake anavyocheza. Yaani ni fight nzuri kwa siku ya leo. Nimebahatika kuziona fight takribani zote mpaka hivi sasa. Kasoro yule amkata mitama tu.
Ah, bwana yule dada hata toka kuna mchezo mwingine anacheza yule, si huu atakuwa alikuja tu. Kumfanyia uchunguzi vizuri. Angalia Magoma namna alivyoingia na kutoka kwa haraka sana na kumwacha Otieno. Otieno Owino akiendelea tena kutafutwa na hiyo right hand nzuri sana ambayo Magoma ameanzia chini, downstairs to upstairs, akipeleka vizuri right hand yenyewe ikaenda, akamsindikiza tena. Magoma ni kama anataka kuimaliza, lakini ataweza. Anampelekea moto usiozimika, moto wa kifuu. Magoma anakwepa, anaenda anapiga, anakwepa, anapiga we, lakini bado Lawrence Otieno miguu yake ni kama inakubali, lakini ni kama ameanza kurecover na kukaa sawa sawa.
Hey, I say. Bwana.
Ilikuwa ni kwenye wakati mgumu sana, nafasi ambayo aliamua kuitumia Magoma ilikuwa ni nzuri, ni wow wow.
Bwana. Huyu bondia Owino mzuri sana. Na ni bondia kati ya mabondia wavumilivu na yeye yumo. Yaani akuonyesha udhaifu na bado tu amerudi katika ile ile namna alivyokuwa anacheza. Hajaonyesha unyonge. Yaani licha ya kukutana na zile panchi kali.
Angalia Magoma anaingia kama ameinama, lakini kila akikaribia kufika anajaribu kupeleka ile power hand ambayo anausukuma mwili wake wote mzima mzima kwa ajili ya kumtikisa kumtikisa Owino kutoka pale Kenya. Majirani mpo mnatazama mambo yanavyokwenda hapa, mnajua tunaishuhudia Azam TV kwa hivi sasa ikiendelea kuletea burudani kwa hapo ulipo.
Safi. Nzuri.
Raundi ya saba kwa mara ya kwanza pia Lawrence Otieno kwenye professional boxing, kwa mapambano yake mengine yote yaliyopita hakuwahi kufika. Nzuri sana hiyo alivyotengeneza angle na kukwepa hivyo. Na Owino yeye anakuja tu, lakini inabidi awe makini. Owino anasema bwana, mimi ni mtoto wa Nairobi, siwezi kukubali kushindwa kirahisi. Au wajameni nyie mnasemaje?
Hey, bado yani bado ana moto ule ule. Yaani zile
Akimfuata left and right hand zote zimetoka.
Right hook na left hook zikaenda. Magoma anashangiliwa hapa.
Yani zile kelele yeye hazimwasili chochote, yani ndo kwanza kama anashangiliwa yeye yani.
Hapo namzungumzia Owino.
Na Owino ya sababu anapigwa panchi,
Raundi ya 7
Watanzania wananyanyuka.
Mwisho wa raundi ya saba imemalizika.
Watanzania wananyanyuka, lakini yeye haonyeshi udhaifu.
Hizo skills ambazo tumeona Magoma ni chini ya Mafia Boxing Promotion ikiongozwa na mwalimu wake Hamisi,
Anakuwa ni kama yani yeye kama ndo anashangiliwa yeye. Ni bondia ambaye mvumilivu.
kwenye swala zima la mchezo wa boxing, akihakikisha kwamba kila kitu kinachotokea hapa, burudani unayoipata hapa, basi unaendelea kufurahia.
Silent Ocean, GSM, Konde Real Estate, Kanzule pamoja na Azam TV. Naendelea kutambua uwepo wa DJ Jaffa kutoka Ben Bistro
Huyo ndio ambaye wao wanamuita mastermind kutoka Mafia Boxing Promotion, Zayumba, akiendelea kuonesha vijana wake ambao anawajenga wanaonesha makali kwa kiwango gani. Kocha Hamis Mwakinyo yuko hapa
namba 8 na raundi ya mwisho. Hivi sasa ni round namba 8 na itakuwa round ya mwisho.
akiendelea kumnoa Magoma.
Final round.
Tuangalie raundi ya 8 itaenda namna gani?
Na ya mwisho hiyo.
Ni raundi ya 8 ya mwisho. Here we go.
Ya.
Yes, akianza kwa
Speedy, speedy.
makeke na spidi ya kupeleka combination hizo. Hii kwa sukuma ambayo sio sawa sawa. Haya, Magoma akiendelea na mchezo wake mzuri kwa siku hii hapa leo, bado akiwa kwenye ring akionyesha ile kutawala mchezo, kufanya vitendo ambavyo ni muhimu zaidi, kujihami, kufanya matukio ya haraka, kutupa punch ambazo zitampoteza maboya mpinzani. Kafanya hivyo hapa. Anachokifanya kwa hivi sasa Owino, angalia counter punch ambayo ameipeleka
Owino anasubiri aanzwe sasa.
Owino, bado kuonyesha kutoa mchezo mgumu. Angalia overhand ambayo imeenda na nyingine pia ambayo ameenda moja kwa moja kwenye body punch. Magoma wala hataki kupoa na wala hataki kuboa, anataka uendelee kuburudika kwa kile ambacho ameanza nacho kuanzia round ya kwanza mpaka hivi sasa.
Yeah. Tangu raundi ya kwanza mpaka kufika hapa ili pambano lila moto.
Utafanya kosa kubwa sana endapo macho yako hayo ukiyapepesa pembeni, manake unaweza kukosa kitu cha maana. Tukio moja linaweza kubadili kila kitu, na ndio muda huo ambao ukiwa unapepesa macho yako huku na kule, baki hapo hapo, mambo mazuri yanafuata. Ukiangalia namna ambavyo alienda Magoma, Otieno naye akataka kujaribu kufanya jambo. Angalia hiyo hapo, right hand nzuri kwa mara nyingine tena, anataka kuipeleka wapi? Anataka kuipeleka kwenye canvas ama ni nini? Hey, hey. Anaona kama haitoshi, anaweza kadhihirisha kile ambacho amewahi kukifanya kwenye michezo mingine iliyopita. Kwenye rekodi yake ana KO 3. Inawezekana Magoma anataka kuonesha kwamba mimi ni moja kati ya knockout artist kwa sababu nina nguvu. Ana dance kidogo, anamkataa Mobbing ile anaenda nayo.
Safi.
Pambano limekwisha, performance nzuri sana, uwezo mzuri ambao ameuonesha Abdulrahman Magoma kutoka Mafia Boxing Promotion.
Mpambano umemalizika. Mpambano umemalizika. Na sasa tusubiri majibu kutoka kwa judges.
Bado ana energy ya kutosha, anapanda kwenye ulingo, anasema mnaniona? Yes, mimi ni kijana mdogo tu, lakini ndoto kubwa nilionayo kwenye mchezo wa boxing ni hakuna matata, msiwe na wasiwasi wowote.
DJ Jack
Angalia overhands hizo ambazo zilienda, alitua kidogo alafu akaipeleka. Moja kati ya pambano ambalo ameonyesha daraja la utofauti kabisa Magoma.
Kabisa kabisa, ni bondia ambaye mzuri, ni bondia ambaye mvumilivu, ni bondia ambaye ana nguvu za kutosha na spidi ya kutosha.
Chaurembo Palasa, he scored 80 to 71. And Muhammad Doro, he scored 79 and to 72. Then Sakwe Mtulia, he scored 79 To 72. Kufuatana na uamuzi wa majaji, mshindi kwa unanimous decision, mabibi na mabwana, the winner is all the way from Tanzania, red corner, Magoma Abdulrahman.
Amestahili kwa heshima zote Abdulrahman Magoma kwa kile ambacho amekionyesha.
Asante DJ. Naomba Dhahabu Cosmetics, nimeambiwa mna zawadi hapa.
Huyo hapo. Huyo hapo.
Dhahabu Cosmetics, naomba mje. Meneja Tozi na kuomba, ameniambia mna zawadi hapa kwa mujibu wa utaratibu niliopewa. Wakati huo pia tuko na DJ Jaffa, yuko hapa kwa namna moja ama nyingine. Dhahabu Cosmetics wako hapa kwa ajili ya kumkabidhi zawadi kijana mdogo Abdulrahman Magoma. Magoma, inakuwaje?
Kama kawaida mjomba.
Uko poa?
Kabisa.
Haya, kamata zawadi yako kutoka kwa Dhahabu Cosmetics.
Shukran sana ndugu zangu wote mliokusanyika.
Asante.